Kwa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You think by when the day ends,
Unafikiri wakati siku imeisha
how many breaths have you brought in and outside?
utakuwa umepumua kiasi gani?
It is uncountable.
Huwezi hesabu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But it is by the love of God.
Lakini ni kwa ajili ya upendo wa Mungu.
If you can just try to stop breathing,
Ikiwa unaweza kosa kupumua,
I want to see by now.
nataka nione kwa sasa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us be active and attentive.
Wacha tuwe makinifu.
I want to say this thing, and we have to do.
Nataka kusema hivi na lazima tufanye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Just let us breathe in. For if I say like for five, just 5 minutes, if you can manage it.
Wacha tujaribu kupumua hata kwa dakika 5.
Breathe in for 5 minutes.
Wewe pumua tu ndani kwa dakika 5.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Can you manage it?
Je, unaweza?
It is too hard.
Ni ngumu.
Praise the Lord.
Hallelujah.
So it is the Lord, the one who is enabling us to be like that.
Kwa hivyo ni Bwana ndiye anatuwezesha tuwe hivyo.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Sometimes he can allow you to breathe extra.
Saa zingine anaweza kuwezesha kupumua zaidi.
Praise the Lord.
Hallelujah.
But sometimes you can breathe slowly.
Na saa zingine pia unaweza pumua kwa upole.
It means he's the one controlling your life.
Inamaanisha yeye ndiye anaelekeza na kuongoza maisha yako.
Praise the Lord.
Hallelujah.
So I was to teach about something
Ilikuwa nifundishe kuhusu kitu, kuhusu upendo.
about love. Even though the preachers are preaching about love,
Ijapokuwa watumishi wanahubiri kuhusu upendo,
we have to continue preaching about love.
tunastahili kuendelea kufundisha kuhusu upendo,
Because sometimes we receive teachings, we listen and it stops here in the church.
kwa sababu saa zingine tunapokea mafundisho, tunasikiliza na yanabaki hapa kanisani.
We don't move with the word that preachers are preaching outside.
Hatuendi na mafundisho ambayo tunafundishwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We become the listeners and judges.
Tunakuwa wasikilizaji na wakuhukumu.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
But let us be the listeners and the doers.
Lakini wacha tuwe wasikilizaji na watendaji.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So I want to ask a question.
Kwa hivyo nataka niulize swali.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
What is love?
Upendo ni nini?
We have been learning.
Tumekuwa tukijifundisha upendo ni nini
What is love? According to how the teachers have been teaching us.
kulingana na jinsi walimu wamekuwa wakitufundisha.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us open up our minds.
Wacha tufungue akili zetu,
Because the programmer has told us,
kwa sababu mwelekezi ametuambia tunapokuja hapa,
if we come here, let us leave everything that we have been doing.
wacha tuache kila kitu ambacho tumekuwa tukifanya, lakini tufungue mawazo yetu kusikiliza
But let us open our minds to listen and to do what the Lord wants us to do.
na kutenda kile Bwana anahitaji tukaweza kufanya.
What is love?
Upendo ni nini?
By show of hands.
Kwa ishara ya mikono
Or I choose randomly.
ama nichague mwenyewe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Because we always move outside there preaching love.
Kwa sababu tunatembea kila mahali tukihubiri upendo,
We tell our friends you have to love each other.
tunaambia marafiki zetu tukaweze kupenda mmoja wetu.
The Bible is telling us to love each other.
Biblia inatuambia tukaweze kupenda
Even to love our enemies more than yourself.
na hata kupenda maadui kuliko sisi.
What is love?
Upendo ni nini?
Yes, we have our Pastor Caleb.
Yes.
Yes. Love is God.
God, or God is love.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Let us clap for him.
Tupigie makofi.
Praise God. If we talk about love, we are talking about God.
Asifiwe Yesu. Tunapoongea kuhusu upendo, tunaongea kuhusu Mungu.
He is love.
Yeye ndiye upendo.
Another person with another answer.
Mwingine ambaye ako na jibu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Let us go straight to the word.
Wacha tuende moja kwa moja katika neno.
We are reading in the book of 1 Corinthians
Tunasoma katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 13 mstari wa 4 hadi 7.
chapter 13, verse 4 to 7. And then we will come back to 2
Alafu baadaye tutarudi katika 2 na 3.
and 3. I will read. Love is patient. Listen carefully. Love is patient and kind. Love is not jealous or boastful. It is not arrogant or rude. Love does not insist on its own way.
It is not irritable or resentful. It does not rejoice at wrong, but rejoices in the right. Love bears all things, believes all things, hopes all things, and endures all things. Praise God. Anyone with the Kiswahili?
Yule ambaye atasoma kwa Kiswahili.
Tasoma Wakorintho wa kwanza 13 mstari wake mdogo wa 4.
Yes, hadi wa saba.
Nasema namna hii: basi upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauoni wivu, hauna majivuno, hauna kiburi. Mstari wa 5. Upendo haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, haukasiriki upesi, hauweki kumbukumbu ama mambo ya kale. Inasema hivi: upendo hauweki kumbukumbu ya mabaya, upendo haufurahii mabaya, bali hufurahia pamoja na kweli. Mstari wa 7. Upendo huvumilia yote, hauamini yote. Upendo huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Mstari wa 8. Upendo haushindwi kamwe. Lakini nafikiri imefikia mstari wa 8.
Yeah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible is explaining us the word love,
Biblia inatueleza kuhusu upendo
in which we are supposed to do.
katika ile njia ambayo tunafaa tufanye.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But you find ourselves just preaching, telling, talking about love, love.
Tunaongea kila wakati kuhusu upendo, upendo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Yes, I may say I love you, my brother.
Ikiwa ningeweza sema kwamba nakupenda, lakini kwa Mungu ninamaanisha kitu bure,
But to God, I'm meaning nothing because I have just talked with my mouth.
kwa sababu nimeyanena kutoka kwa mdomo yangu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If I can tell you I love you, and if God can reveal myself from you by opening my heart,
Ikiwa naweza kuambia kwamba nakupenda, na ikiwa Mungu anaweza kufunulia mimi ni nani, Bwana asifiwe.
praise the Lord. Will you agree with the word I'm saying?
Je, utakubaliana na kile ambacho nasema?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So as believers, we are not supposed to be like that.
Kwa hivyo kama waumini hatustahili kwa hivyo.
Praise the Lord.
Haleluya.
If we say love, let us say it with a meaning.
Tukisema upendo, wacha tuyanene tukimaanisha.
Praise the Lord.
Asifiwe Yesu.
Because everything that explains about God,
Kwa sababu kila kitu ambacho inaeleza kuhusu Mungu,
it talks about love. It says that without love,
ambaye inaongea kuhusu Mungu, inasema ya kwamba bila upendo sisi ni bure.
we are nothing. Praise the Lord.
Asifiwe Yesu.
So it means in everything we are doing,
Inamaanisha kila kitu ambacho tunafanya.
praise God, without love, without the love of God in our heart,
Asifiwe Yesu. Bila upendo, bila upendo wa Mungu katika mioyo zetu,
without the love of God taking over our lives,
bila upendo wa Mungu kuchukua nafasi katika maisha yetu,
my friend, we are just wasting our time.
wapendwa, tunaharibu muda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The Bible is telling us that love is patient and kind.
Biblia inasema ya kwamba upendo ni mtulivu na ni mnyenyekevu.
Though, are you patient?
Wewe ni mtulivu, wewe ni mnyenyekevu.
Are you kind? If something can happen to your life,
Ikiwa kitu inaweza fanyika kwa maisha yako, je, unaweza iongoza?
can you control it? Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because it is telling us that it is love, it is patient and kind.
Kwa sababu Biblia inatuambia kwamba ni utulivu na ni wa upole.
If we are not patient
Ikiwa sisi hatuna utulivu na hatuna ule upole, sisi sio kitu.
and if we are not kind, we are just nothing. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We know it is sometimes it is hard to control it,
Tunajua wakati fulani inakuwa ni ngumu kuongoza, lakini kulingana na Biblia,
but according to the Bible, according to our God, praise the Lord, something little can make us to miss the heaven.
kulingana na Mungu wetu, Bwana asifiwe, kitu kidogo inaweza fanya tupoteze kurithi uzima wa milele.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because we overthink, we overtalk, We overthink.
Kwa sababu tunafikiria zaidi na Tunanena zaidi na tunawaza zaidi na tunafanya pia zaidi,
We overdo, which will lead us to get out of the way of God.
ambayo itatutoa katika njia za Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I think we are getting something.
Ninafikiri tunapata kitu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we have to humble ourselves.
Lazima tunyenyekee,
We have to be patient and kind.
tuwe wanyenyekevu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In order to have that word love.
Ili tukaweze kupata lile neno upendo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Love is everything.
Upendo ni kila kitu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You think getting closer to your friend,
Unafikiri kusongea karibu na rafiki yako ni nini?
what is it? Hallelujah.
Haleluya.
It is love.
Ni upendo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Haleluya.
You think whatever you have in your home,
Unafikiri chochote ambacho uko nacho kwako, Bwana asifiwe, ni nini?
praise the Lord, what is it? It is love.
Ni upendo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sometimes we listen to the testimonies.
Wakati mwingine tunasikiza ushuhuda,
You find so many couples have lived for so many years.
unapata wanandoa wengine wameishi kwa miaka mingi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And if you can sit and see what they are doing,
Na ikiwa unaweza angalia kile ambacho wanafanya,
you find that in their house there is nothing wrong.
unapata katika nyumba yao hakuna tatizo.
What is that?
Ni nini hiyo?
It is love.
Ni upendo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So if you come to love your friend more than God,
Kwa hivyo ikiwa utapenda rafiki yako zaidi ya Mungu,
although the Bible is telling us that we have to love.
ijapokuwa Biblia inatuambia kwamba tukaweze kupenda,
Praise the Lord. Am I supposed to love you more than my God?
je, nastahili kukupenda zaidi ya jinsi nampenda Mungu wangu?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So there I have not said, do not show your friend love,
Kwa hivyo hapo haijasema usionyeshe rafiki yako upendo
because I have said you have to love God more than your friend. So there you can change and hate your friend.
kwa sababu nimesema unastahili kupenda, alafu badilishe ikuwe ni chuki.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us move through love.
Wacha tuenende katika upendo.
If we move like that, God will be happy with us.
Tukienda hivyo, Mungu atafurahi, atakuwa na furaha na sisi na ataendelea kutuonyesha upendo mingi.
And He will continue showing us more love. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even your neighbor, even your enemy, love him.
Hata majirani na maadui wapende wote,
No matter what that person is doing into your life.
haijalishi kile ambacho wanafanya katika maisha yako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Sometimes God can make something.
Wakati wengine Bwana anaweza fanya kitu,
You can move and you become the verse.
unaweza tembea na uwe ni mstari.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You be the verse on the people that you have moved.
Ukuwe mistari katika wale watu ambao unatembea nao.
No, praise God.
Bwana asifiwe.
If you can move and you find a crowd sitting,
Ikiwa unaweza enda na unapata kikundi wamekaa
you have done nothing wrong to them.
na hujakosa, na unapopita wataanza kuzungumza kukuhusu
And you pass, then they will start talking about you. Good things and bad things.
mambo mabaya na mazuri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And if as you are Christian, you can hear it.
Na ikiwa wewe kama Mkristo umesikiza, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Sometimes people say,
Watu wengi, wakati mwingi watu wanasema utaniona,
you will see me. I will put down my salvation and I will show you who I am.
nitaweka kando wokovu wangu na nitakuonyesha mimi ni nani.
As we Christians, we are not supposed to do like that.
Sisi kama Wakristo hatufai kufanya hivyo.
If you have had something wrong and it is hurting you, just go to that person.
Ukisikiza kitu kibaya na inakuuma, endee huyo mtu, mwambie kile ulichosema
Tell him or her whatever you said, maybe it was wrong or correct,
pengine ilikuwa sawa ama sio sawa,
but you have to tell me.
lakini unastahili kuniambia, na ikiwa ni mabaya nitabadilika,
And if it is wrong, I will change. If it isn't, I will also change.
na ikiwa ni mazuri nitaendelea nayo,
Because you are a person who knows God.
kwa sababu wewe ni mtu ambaye unamjua Mungu.
We know that something bad, we have to leave it.
Unajua chochote kibaya tunastahili tujitenge nayo, na tunastahili kutenda mema.
And we have to do good. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So we have to be patient and kind
Kwa hivyo tunastahili tuwe watulivu na wanyenyekevu.
to everyone. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Even the children have to be kind and patient to them.
Hata watoto kuwa mtu mtulivu na wanyenyekevu kwao.
Praise the Lord.
Haleluya.
Because sometimes he can save you.
Kwa sababu saa zingine anaweza tumika kwa ajili ya kukuokoa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
It will continue by saying love is not jealous or boastful.
Inasema ya kwamba Upendo haina chuki na haina kujiinua.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
If love does not have jealous and boastful,
Ikiwa upendo haina chuki na haina ile kujiinua,
why do we have hatred?
mbona sasa tuko na chuki?
Why do we boost ourselves by saying I can do everything?
Mbona tunajiinua tukisema tunaweza fanya kila kitu?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are not supposed to be jealous of others.
Hatufai tuwe na wivu kwa wengine.
We are not supposed to be jealous of something.
Hatufai tuwe na wivu kwa kitu.
If we have seen something, if it is good, let us thank God.
Ikiwa tumeona kitu, ikiwa ni kitu kizuri, wacha tumshukuru Mungu.
If it is bad, let us pray for it.
Ikiwa ni kibaya, wacha tuombe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because the more we become jealous and boost ourselves,
Kwa sababu jinsi tunavyoendelea kukua na wivu na kujiinua,
it means we are now stepping on the word, on the love of God.
inamaanisha tunaanza kukanyaga upendo wa Mungu.
There it is hard to believe in God.
Na sasa hapo itakuwa ni ngumu kuamini Mungu.
It is not arrogant or rude.
Sio katika kiburi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Why do we have pride?
Mbona tuko na kiburi?
And the word of God is telling us the love of God is not arrogant and rude.
Na Biblia inatuambia kwamba upendo wa Mungu hauna kiburi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have to stop being proud.
Lazima tukatae kiburi.
We have to stop it.
Lazima tuiache,
Because it will make us not to be in the love of God.
kwa sababu itatutenganisha na upendo wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It will continue by saying love does not insist on its own way.
Inaendelea kwa kusema ya kwamba upendo haujitakii yake peke yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is not come by its own way.
Haijitakii yake kivyake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But only comes from God.
Lakini inatoka tu kwa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It is not irritable or resentful.
Ya kwamba haina
Irritable. Irritable.
kwa Kiswahili.
Chapter 6.
5.
Chapter 5. Haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hautafuti mambo yake, haukasiriki upesi, hauweki kumbukumbu ya mabaya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
We are not supposed to be angry.
Hatufai tuwe na hasira.
The more you become angry, the more things in your life will get destroyed.
Jinsi unavyoendelea kuwa na hasira, sasa hivyo ndivyo vitu vingi katika maisha yako yataendelea kuharibika.
Praise God.
Bwana asifiwe.
If I can do something into your life, and you have seen that this Esther has done something wrong,
Ikiwa unaweza fanya kitu katika maisha yako na unaona huyu amefanya makosa,
you will find yourself coming and beating me.
utapata mtu anakuja kukupiga.
Why did you did this?
Kwa nini ulifanya hivyo?
Praise God.
Bwana asifiwe.
You think I have everything to do?
Unafikiria niko na kile kitu ya kufanya?
You think I have money?
Unafikiria niko na pesa?
Praise God.
Bwana asifiwe.
As we Christians, let us try to control our anger.
Sisi kama Wakristo, wacha tujaribu kuelekeza hasira zetu.
If I have, the way I have said, if I have done something wrong,
Jinsi nimesema, ikiwa nimekosa,
please better tell me
tafadhali uniambie,
than going and talking about me outside there with the people I don't know.
kuliko kuenda kuniongelelea na watu ambao siwajui.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And by the time I find them,
Na ule wakati ambao nitawapata,
they will start showing this one, this one.
wataanza kunyosha vidole wakisema ni huyu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have to understand each other.
Tunastahili kuelewa kila mtu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because anger leads to death.
Kwa sababu hasira inaleta mauti.
Praise God.
Bwana asifiwe.
If I have had something and I go and poison myself
Ikiwa nimesikiza kitu na niende nikaweze kukunywa sumu alafu nife, Bwana asifiwe.
and I die, praise the Lord, will there be any benefit
Je, kutakuwako na faida
because of anger?
kwa sababu ya hasira?
Anger is not good.
Hasira sio nzuri.
So let us pray to God to help us to control our anger,
Kwa hivyo tafadhali tuombe Mungu atusaidie tukaweze kuelekeza hasira zetu,
to make everything perfect with our friends,
kufanya kile kitu ikiwe sawa na marafiki zetu na majirani wetu kule nje.
with our neighbors outside there. Praise God.
Bwana asifiwe.
Let us not hate them because we sometimes we call ourselves that we put ourselves on a higher level.
Tusiwachukie kwa sababu wakati mwingine tunajiweka katika kiwango cha juu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Let us love them.
Wacha tuwapende.
Let us stop anger issues.
Wacha tuachane na mambo ya hasira.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
It does not rejoice at wrong,
Haifurahii mabaya,
but rejoices in the right.
lakini inafurahia mema.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Let us make all things right.
Wacha tufanye kila kitu iwe sawa.
We are not perfect, but God can do.
Hatujakamilika, lakini tukiwa na Bwana yanawezekana.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Before you were born, we never knew that we will reach here.
Kabla hatujazaliwa hatukujua kwamba kuna siku tafika hapa.
There are some of people who loved us.
Kuna watu wengine ambao wanatupenda,
They raised us as if we are theirs.
walitulea kana kwamba sisi ni watoto wao.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When it comes to your life, if you find someone and you treat him badly,
Inapokuja kwa maisha yako, unapopata mtu na umshughulikie vibaya,
you think, how will that person be?
unafikiri huyo mtu atakuwaje?
Hallelujah.
Haleluya.
As the Bible tells us, we have to do whatever we want us to be done.
Jinsi Biblia inatuambia, tunastahili kufanya kile ambacho tungependa tufanyiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
So if we want others to love us,
Kwa hivyo tukitaka wengine watupende,
I have also to love you.
mimi pia nastahili kukupenda.
Praise God.
Bwana asifiwe.
If I say, my brother, my sister is good,
Nikisema ndugu yangu ama dada yangu ni mzuri, hana tatizo yoyote.
he has no any problem. Praise God.
Bwana asifiwe.
Just know that there is something I have seen in you.
Jua ya kwamba kuna kitu ambacho nimeona ndani mwako.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Because sometimes you show things with passion.
Kwa sababu saa zingine tunafanya kitu katika ile kupenda.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
And 7 says, love bears all things.
Na mstari wa 7 inasema kwamba upendo uko na kila kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
Do you have everything in your life?
Je, uko na kila kitu katika maisha yako?
Praise God.
Bwana asifiwe.
Sometimes you say, I don't have money.
Wakati mwingine unasema hauna fedha,
It means I'm not having everything.
inamaanisha sina kila kitu.
But remember, money
Lakini kumbuka, pesa
is nothing in the eyes of God.
sio kitu mbele za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Money is nothing in the eyes of God.
Pesa sio kitu machoni pa Mungu,
But it is something, it is good in the eyes of God
lakini ni kitu kizuri mbele za Mungu
according to our steps.
kulingana na hatua zetu.
Are we following his ways?
Je, tunafuata njia zake?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
It continues by saying, believes all things.
Inaendelea kusema kwamba inaamini kila kitu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Do you believe in God?
Je, unaamini kwa Mungu?
Praise God.
Bwana asifiwe.
So if you believe in God and you have that love, it will believe all things.
Kwa hivyo ikiwa unaamini Mungu na uko na ule upendo, basi itaamini kila kitu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It will make you to know that with God, everything is possible.
Itakufanya ujue kwamba ukiwa na Mungu kila kitu inawezekana.
What I see it is hard on my side.
Kile ambacho naona ni nzito kwangu na upande wa Mungu inawezekana.
On the side of God, it is possible. Hallelujah.
Bwana asifiwe.
So do we think like that?
Sasa je, tunafikiri hivyo?
Praise God. The love of God believes all things.
Bwana asifiwe. Upendo wa Mungu inaamini kila kitu.
It makes you to know what is good and bad.
Inakufanya kujua mabaya na mema.
It makes you to walk in the ways of the Lord.
Inakufanya utembee katika njia za Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It will make you to stop talking bad things to the word of God.
Itakufanya usiweze kunena mabaya kuhusu neno la Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Instead of going to someone and you start talking about other people,
Badala ya kwenda kwa mtu na kuanza kuongea kuhusu wengine,
you will go to your friend and start preaching, maybe singing.
utaenda kwa rafiki na mwanze kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu upendo wa Mungu
Because the love of God has believed in all things.
imeamini kwa kila kitu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
And the love of God hopes all things
Na upendo wa Mungu inaamini kila kitu
and endures all things.
na inavumilia kila kitu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Though wewe ni mvumilivu.
Je, wewe ni mvumilivu?
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
We have to endure.
Lazima tuvumilie.
We know it is not that everything in our lives goes perfect.
Tunajua kwamba sio kila kitu katika maisha yetu inaenda katika njia ya ya ukamilifu ama utimilifu.
Praise the Lord. If I can walk and find you in a mistake,
Ikiwa naweza tembea na nikupate katika dhambi,
maybe you have done something wrong.
pengine umefanya kitu mbaya.
Praise God. And I start talking about you.
Bwana asifiwe. Alafu naanza kuongea kukuhusu,
I start calling every person in the church.
naanza kupigia kila mmoja simu kanisani, itasaidia aje?
How will it help? Praise God.
Bwana asifiwe.
It means that I'm making the name of that person dirty.
Inamaanisha naendelea kuchafua jina la huyu mtu.
Maybe he's a preacher.
Pengine ni mhubiri,
And maybe he did it without knowing.
pengine alifanya pasipo kujua.
And I start spreading rumors to everyone.
Sasa naanza kuendeleza maneno yasiyofaa kwa watu.
Praise God. I have to endure for it, and I tell you, my brother, you have done something wrong.
Ninastahili kuvumilia na nikwambie ndugu yangu umetenda dhambi.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Even in our homes, we have to endure some of the things.
Hata katika nyumba zetu tunastahili tuvumilie vitu zingine.
Not that everything is happening to your life and you move on by saying.
Sio kila kitu ambacho kinafanyika kwa maisha yako uanze kusema.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Maybe your husband or your wife is cheating,
Pengine mume wako ama mke wako anahanya,
and you start telling everyone.
unaanza kuambia kila mtu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It is better for you to endure it and tell that person,
Ni afadhali ukaweza kuvumilia na ukaweza kurekebisha huyo mtu,
my brother, you have not done something good.
ya kwamba ndugu yangu haujatenda mema.
Praise God.
Bwana asifiwe.
That will make you happy, and it will make God to control that person.
Itakufanya uwe na furaha na itafanya Mungu akaweza kuelekeza yule mtu.
If he's a person who knows God, he will come to sense and say, yes, I have done something wrong,
Ikiwa ni mtu ambaye anamjua Mungu, atakuja kujielewa na aseme kweli nimekosa na sitafanya tena.
and I will not do it. Praise God.
Bwana asifiwe.
Without anybody knowing what happened there.
Pasipo mtu yeyote wa nje kujua kilichofanyika.
Praise God.
Bwana asifiwe.
It is for you too.
Ni wewe tu.
We have to endure.
Tunastahili tuvumilie.
Hallelujah.
Haleluya.
It is about love.
Ni kuhusu upendo.
So when we come back to verse 2,
Tunaporudi katika mstari wa pili.
it says, and if I have prophetic powers and understand all mysteries and all knowledge, and if I have all faith so as to remove mountains, but have not love, I am nothing.
Inasema hivi, Wakorintho 13 mstari wake mdogo wa kwanza inasema hivi: hata nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo na upatu uvumao.
Hallelujah.
Haleluya.
Have we heard?
Je, tumesikiza?
If I can do something here,
Ikiwa naweza fanya kitu hapa,
if I can start doing maybe cleaning, maybe moving to other people's house, praying, doing whatever.
nianze kufanya kazi ya Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
But without love,
Lakini bila upendo
I am nothing.
mimi sio kitu,
Because I will be doing to please myself,
kwa sababu nitakuwa nafanya kujifurahisha,
even pleasing you.
hata itakuwa inakufurahisha,
But to God, I am nothing.
lakini mbele za Mungu mimi si kitu.
Praise God. The third continue by saying, if I give away all I have, and if I deliver my body to the burned, but have not love, I gain nothing.
Mstari wa pili, mstari wake ni wa tatu. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue motoni, kama sina upendo hainifaidi kitu.
Hallelujah.
Haleluya.
If I can do everything,
Ikiwa naweza fanya kila kitu, lakini bila upendo mimi si kitu.
but without love, I'm gaining nothing. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Without, you think Meshach, Shadrach, and Abednego,
Wale wanaume watatu Shadrach, Meshach na Abednego,
for them being saved in the fire,
ili wakaweze kukombolewa katika kule mtu, katika moto.
you think it was because of what?
Unadhani ilikuwa ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya upendo.
Love. They had love for God.
Walikuwa na upendo wa Mungu, waliamini Mungu, walitumainia Mungu.
They believed in God. They trusted in God. Praise God.
Bwana asifiwe.
They endured everything.
Walivumilia katika kila kitu.
Praise God.
Haleluya.
Without having the heart of endurance,
Bila kupata moyo wa uvumilivu,
because they The fire was hot.
kwa sababu moto ulikuwa na ukali.
But they said, we believe in our God.
Lakini walisema tunaamini Mungu wetu,
And God saved them
na Bwana akawakomboa
because of the love of God.
kwa sababu ya upendo wa Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
If they just boost themselves that we just love God, just by saying God will save us without the word love,
Ikiwa wangejiinua tu kwamba tunapenda tu Mungu kwa kusema tu Bwana atatuokoa pasipo neno upendo, je, hawangefanikiwa?
they couldn't. Praise God.
Bwana asifiwe.
But they had love for God.
Lakini walikuwa na upendo wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
So we must love.
Kwa hivyo lazima tupende.
We must.
Lazima.
Praise God.
Haleluya.
And without that love,
Na pasipo huo upendo,
Daniel couldn't survive in the den of lion.
na Danieli angeweza kutoka katika ile shimo la simba.
Praise God.
Bwana asifiwe.
He had love.
Alikuwa na upendo.
Without love, you can't be.
Bila upendo hauwezi kuwa.
Although we are living, but without it, we are nothing.
Ijapokuwa tunaishi,
We are just wasting our time.
lakini pasipo upendo sisi tunaharibu tu muda.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let the love of God reign into our lives,
Wacha upendo wa Mungu ikaweze kutawala maisha yetu
do his work in our lives, so we can show the love of God to others.
na ifanye kazi yake katika maisha yetu, ili tukaweze kuonyesha watu upendo wa Mungu.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Love.
Upendo.
Love.
Upendo.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah. And I think we have got the message.
Na nafikiri tumepokea ujumbe, na kwa hilo neno,
And for that word, may the Almighty God bless you.
wacha Bwana awabariki.